Na mtazamaji wa Nashon TV, habari gani? Mambo ni vipi? Mimi ni matumaini yangu kwamba uko poa. Mungu anajalia uhai, tunaendelea kupumua bana. Leo tuko kukuletea habari za kimichezo zaidi na zaidi ni kuhusiana na tetesi za usajili kwenye kikosi cha Simba. Sasa tunajua kuna sajili mbalimbali ambazo zinafanywa ambapo dirisha la usajili limefunguliwa mpaka tarehe 15 mwezi wa 8 2024. Mimi kawaida yangu ni kukuambia tu wewe ambaye bado hujasubscribe, hauja like, hauja comment, ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata notification mara baada tu ya kuziweka hapa. Kazi yangu ni hiyo tu. Kwa hiyo bana, siku ya leo tu kukuletea taarifa kubwa kabisa ambayo ni ya Gilberto. Huyu Gilberto alikuwa mwanzo amesajiliwa na kikosi cha Yanga, lakini sasa tunaona walikuwa wamesaini nini ile wanasema pre-contract, yani mnali mkataba wa mwanzo ule kabla hajaendelea na sehemu zingine. Sasa Simba wameonyesha nia ya kupindua meza na kumchukua huyo winga mshambuliaji huyo, kumtoa kikosi cha Yanga na kumleta Simba ili kuweza kuimarisha kikosi chao, kwa sababu tunajua Simba wako kwenye harakati za kupambania kujenga kikosi chao kiwe bora msimu ujao. Kwa hiyo bana, Mo ameingilia hilo swala kati na kutibua dili hilo ambalo ilikuwa ni Gilberto asajiliwe katika kikosi cha Simba, lakini sasa kikosi cha Yanga, lakini sasa Mo kaingilia kati na kufanya huyu jamaa asajiliwe kikosi cha Simba Sports Club, kwani huyu na huyu Mo inakuwa anataka kujenga kikosi ambacho kitakuja kuleta competition hasa kwenye kombe la shirikisho, kwa sababu Simba msimu huu anashiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo Mo ameingilia kati hilo dili ili kuweza kumsainisha huyu Gilberto Simba kwa miaka miwili ili aweze kuwa ni moja ya kikosi ambacho kitakuja kuleta ubingwa katika kombe la shirikisho hilo, kwa sababu Simba wanalenga kwenda kuchukua kombe hilo, ambapo watakutana na timu kama Zamalek ziko kule. Kwa hiyo Simba wanalenga kupambania kombe ili waweze kuchukua hilo kombe, maana wanalenga kikosi kilicho bora. Mimi taarifa yangu ni ile ile kwamba kukuletea taarifa wewe ambaye bado haujasubscribe, hauja like, hauja comment, ni kuombe ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata notification mara tunavyoweka tu hapa Nashon TV. Mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema.